Lazima umwamini Yesu na kutubu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Na ukishatubu, ukimwamini na kutubu, ndio tunasoma ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu au watoto wa Mungu, si ndio hivyo? Sasa ukiisha kumpokea Yesu ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, akutume akutumie, lazima upewe nini? Uwezo na nani? Na Roho Mtakatifu. Namba mbili, imani thabiti katika neno la Mungu. Liamini neno la Mungu. Kwa nini uliamini neno? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwenye Yoeli alitoa ahadi akasema, hata itakuwa baada ya hayo yote nami nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Lakini ukienda kwenye Luka 12:49 anasema ya kwamba msitoke hata mtakapopata ahadi ya nani? Ya Baba, na kuvikwa uweza utokao juu. Kwa hiyo analiangalia nini? Neno, ili alitimize. Na wewe dai, alisema mwenyewe mdai ili uweze kujaa Roho, mdai ili ubatizwe na Roho, mdai ili upewe uweza utokao wapi? Juu.